Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi Waislamu watukufu, bado tunaendelea kufanya dawa ya kuwaelekeza watu waweze kupata ufahamu mzuri wa kuweza kuendea mambo ya kidini. Mimi binafsi ni mhadhiri katika taasisi ya dawa ya Almaldi Islamic Propagation Center, na mimi ni katibu wa mkoa wa Dar es Salaam wa taasisi ya Almaldi Almarkaz fi Tanbihi Alghafilina fi Dini, kwa kifupi Almaldi ama Almaldi Islamic Propagation Center International. Kwa hiyo nipo hapa Tanga bado. Sasa kuna kitu nataka mimi nikiseme hapa. Ndugu zetu hawa wanaojiita ni Ahal Sunna, yani ni watu wa Sunna, wanajiita hivyo. Kwa namna nilivyotazama katika mjadala ambao umefanyika nikashi ya Tanga, kama kweli Ahal Sunna hawa nao ambao ndugu zetu wanaojiita ni watu wa Sunna hawa Answari Sunna ama masalafi, kama kweli mfumo wao akhlaki zao ndio ziko hivi, mimi ninaamini hakuna sunna hapa. Ndugu zangu, kitu ambacho nataka kuambia ni kwamba ndugu zetu hawa mimi siwatofautishi sana na wale walokole kwa katika upande wa dini nyingine, kwamba wao ndio wanajiona wameokoka. Naona hawa wanaojiita Answari Sunna hawa wa Tanzania hawa na Mombasa, sisemi wote, inawezekana kuna wengine wana tofauti na hawa, huenda siwezi nikawahukumu wote kwa sababu nitakuwa nimekosea, lakini hawa ambao tumeona wamedhihirisha waliokuja Tanga, aidha wanaoshabikia, mimi nasema hawa ni walokole katika walokole wa Kiislamu, yani kama vile tu walokole upande wa Wakristo, kwa kujiona wao kila kitu wako sawa, wao kila kitu ni kukosoa wenzao. Lakini kitu ambacho nimejifunza kupitia nikashi hii ni kwamba ndugu zetu hawa kila kitu wao wanadai aya hadithi, aya hadithi, lakini kuna mambo wameyasema pale katika mada ile ya shirki, mada ya pili, shirki katika kitabu cha Barzanji hiki hapa, kuna maneno yaliletwa pale, wakawa wanasema kuna tauhidi tatu, yani utatu mtakatifu. Nashukuru kwamba hata mwenyekiti tulivyosema kesho tunaendelea kuhusu mada ya utatu mtakatifu, na yeye akasema kesho hakutakuwa na mada ya utatu mtakatifu. Kwa hiyo wanakubali ule utatu mtakatifu, yani kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Hawana tofauti hawa na Wakristo hawa. Sasa swali tunajiuliza, hivi ile aksamu walioileta ya tauhidi ni kweli Mtume swalla salam alishai kufundisha hapo? Kwa sababu wenzetu na kila kitu wanadai aya na hadithi. Kuna maneno ya swahaba yoyote ambaye baada ya Mtume aliwahi kuleta kutamka maneno yale? Ni kwamba maneno yale hayajawahi kutamkwa popote, na kama yapo watuonyeshe ushahidi. Hili la kwanza. Jambo la pili, tumeona wazi kwamba maneno ambayo yaliwasilishwa pale kuhusu tauhidi tatu, kwamba kinyume cha hivyo wewe unakuwa sio Muislamu, ni maneno ya uongo, na watu wajue kwamba ule ni uongo na hawa ni wazushi. Kama ni ahlul bid'a, hawa ndio wenyewe watu wa bid'a, tena bid'a dhalala mbovu kabisa, ambao haifai kwa mafundisho ya Uislamu. Lakini kitu kingine ambacho nimejifunza ni kwamba tumeona pale kuna kitabu kimoja kimesomwa pale ambacho kimeandikwa na mwanafunzi wa Shekhe Ibn Taymiyyah. Mwanafunzi huyu ambaye aliandika kitabu kinaitwa Al-Uqudu Durriya. Al-Uqudu Durriya. Kitabu hiki ukisoma katika ukurasa wa 291 ambacho ni min manaqibi Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah, min manaqibi Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah, katika mlango huu ambaye anasema Abi Abdillahi Muhammad bin Ahmad ibn Abdil Hadi. Huyu ndio mwanafunzi katika wanafunzi 10 bora. Abi Abdillahi Muhammad bin Ahmada bin Abdi Hadi. Huyu ndiye mwanafunzi ambaye Ameandika kitabu hiki ambacho Al-Uqudu Durriya min Manaqibi Sheikh Al-Islami Ibn Taymiyyah. Ameandika haya ambacho kichwa cha habari kinasema hivi: ma katabahu lulamau fi wafati Sheikh, yani walichoandika wanavyuoni katika kifo cha Sheikh Ibn Taymiyyah. Kwa hiyo tumegundua kwamba kumbe hawa wanaojiita watu wa sunna hawa wanasoma hitima hawa wanaojiita mawahabi hawa wanaiomba maiti. Tumeona imesomwa hapa kitabu chao cha mwanafunzi. Hawa ndio wanafunzi wa Ibn Taymiyyah, sio huyu mtoto wa Bachu huyu aliyezukazuka tu juzi huyu from nowhere, anajiita naye mwanachuoni, anawatukana mashehe, anawadhalilisha mashehe, anawadogesha mashehe. Inafika hatua mpaka anachukua kitabu cha Barzanji, humu kuna aya za Mungu humu, na bahati nzuri na yeye alizisoma, lakini akakitupa chini. Huyu kijana huyu mtoto huyu bwana mdogo huyu ambaye hana adabu huyu, anawakosea adabu mashehe huyu. Hata baba yake yule Sheikh Nasr Bachu tunamheshimu sana, japo ni marehemu, hajawahi kufanya hilo. Mimi nazungumza wazi, kijana huyu kama hajataji irekebisha huyu, laana itamkumba. Humu kuna maneno ya Mungu humu, umetupa kitabu hiki, humu kuna aya za Mungu, Allah anakuona na wewe unajiita mtu wa suna. Leo unatoka katika ardhi ya Tanga unaenda Mombasa kwenda eti kufanya sherehe, unasema tuko hotelini, tuko peponi na nina mlinzi wa pepo hapa, tunawakilisha mashehe wa kisuna, tunatoka pepo hii tunaenda pepo nyingine, alafu unasema ni majazi. Wewe mtoto wa Bachu wewe, jitafiti sana, jiangalie sana mdogo wangu, unaelekea pabaya. Kibri hicho kitakupelekea pabaya kama hutajirekebisha ndugu yangu, unaelekea pabaya mdogo wangu. Haiwezekani kweli msomi mwenye ilmu aliyemsoma Mtume swalla sallam akawa na kibri cha namna hii. Sasa wewe umekosa tu kusema kwamba tuko Mombasa, tumekuja kusherehekea ushindi, hapa tuko baa, tunaelekea baa nyingine, ni majazi. Umeshindwa kusema hivyo tu, lakini wewe ni mhuni fulani ambaye umetumia uhuni wako kuingiza katika sura ya dini. Na kama sio mhuni, na hawa ambao wanakuunga mkono sio wahuni, japo sio wote, ina maana utuambie kwenda kusherehekea huko ukaita mwenyewe ni hotelini, alafu kasema peponi ni majazi kwa kumletea kejeli Sheikh Sabasil Kubra ambaye alionyesha adabu akiwa katika mkutano, vyombo vya habari vinamtazama, ametoa vigezo vya kidini, hujapitia hata kimoja, alafu leo unasema eti umeshinda. Kwa watu ambao hawana akili sawasawa watakuunga mkono kweli umeshinda. Ukaenda baa, ile ni baa ulioenda, na kama sio baa ulioenda tuambie, ili siwe baa, tuambie ni aya gani, hadithi gani, mwanachuoni gani, yoyote unayemkubali wewe, hata usiyemkubali wewe, ashawahi kufanya matendo uliyofanya wewe ya kwenda baa, kwenda kusherehekea, alafu ukaleta kejeli kwamba hapa niko peponi na mlinzi wa pepo, ili usionekane wewe ni mhuni na wale wenzio wanaokuunga mkono ulioenda kuwawakilisha. Siamini kwamba wote wana akili kama za kwako, lakini na nyinyi mashehe, nyinyi mnaojiita mashehe wa kisuna, muiteni kijana huyu, mumuonye aache uhuni wanaofanya katika dini, ili asiendelee kuichafua dini, kwa sababu kesho na kesho kutwa haya anayoyafanya kuna watu watakuja watamwiga. Ila kama ni suna basi muungeni mkono. Mimi niseme tu jambo kwamba leo tumegundua kwamba kumbe mawahabi mnasoma hitima kimya kimya, mnamuomba maiti awape baraka, mnambusu maiti kwa maana ya kutaka baraka za maiti huyo. Tumeona haya amefanyika kwa wanafunzi sahihi wa Shehe Muhammad Ibn Taymiyyah ambaye nyinyi mnamkubali ni shehe wenu. Ni kuonyesha wazi kama ni hili. Kwa hiyo masuala ya kuwasumbua watu kwamba hitima haifai, haijathibiti, mkome kuyazungumza maneno haya, kwa sababu nyinyi mnamuomba maiti, mpewe baraka na maiti, shekhe wenu ambaye amekufa, tena sio mtume yule, ni shekhe, mnaenda kumuomba maiti awape baraka. Kwa hiyo nyinyi ni waongo, ni wahuni Ambao mliokuja Tanga kuwakilisha wahuni wenzenu. Sikusudii hao masalafi ambao wanaenda kweli kwa mfumo wa Qur'an, masalafi ambao wana adabu ama masuni ambao wana adabu, ila nyinyi ambao mmekuja Tanga, na ndio maana mlikuwa mnaleta vurugu katika mkutano, lakini bahati nzuri mmekuta wastaarabu ambao wamejaa adabu za kidini, kitu ambacho tunafahamu. Angalieni huyu mtoto, maneno haya ambayo yalisomwa katika kitabu Al-Uqudu Duria ukurasa wa 291 ambacho ni min manaqibi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, ambacho ni Abi Abdillahi Muhammad bin Ahmada bin Abdil Hadi, huyu ambaye ni mwanafunzi katika wanafunzi 10 bora. Nashukuru kwamba mtoto wa Bachu hukukataa haya, umekubali ukasema, lakini je, mimi nikiwa nimekufa nikatolewa nikaenda kazi kwa msikitini nina madhambi gani mimi? Hajakataa huyu, maana yake umekubali kwamba ni kweli mnafanya hitima. Tena tunaona ibara iliyosoma inaonyesha kwamba wanawake na wanaume wameanza wanaume wakafuatia wanawake. Kwa hiyo nyinyi mnajiita watu wa sunna, nyinyi ni watu wa shirki kwa sababu mnaiomba maiti. Ushahidi uko hapo, na huyo ni maneno ya mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah katika wanafunzi bora ambaye anaonekana pia ndio alikuwa anaongoza sana darasani kwa kuhifadhi mafundisho ya shekhe wao. Ni kuonyesha wazi kwamba tunashukuru kwamba tumegundua nikashi ya Tanga. Haya Waislamu wengine walikuwa hawajui, kumbe mawahabi mnaomba maiti. Nyinyi mawahabi kumbe mnaomba maiti, mawahabi mnasoma Qur'ani, maana yake ya hitima. Mawahabi mnambusu maiti kwa kuhitaji baraka za maiti. Kuanzia leo tutaanza mada sasa ya kutoa maelezo yaliyomo katika vitabu vyenu mnavyovikubali kuonyesha ushirikina wa mawahabi dunia nzima. Bahati nzuri mtoto wa Bachu hujakataa, ila wewe mwenyewe ukajitoa ukawasukumizia wenzio kwamba wanafanya. Ni kuonyesha wazi kwamba nyinyi ni washirikina, wali ushirikina katika kitabu cha Barzanji hakuna. Nasitisha hapa kwanza, ila na mambo mengi nitakuja kuyasema, na tutaanza kupitia sasa vitabu vyenu kuja kuviweka wazi uongo mliokuwa nao na uzushi mliozua katika dini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.